Tumerudi tena.
We are back again.
Na tumekuja kwa ubaya sana.
Kabisa kabisa.
Na hii ni day 2.
Day 2.
Na hii day 2 leo tumeamua sijui ni drug and substance abuse ama ni nini.
Kabisa.
Ni hiyo.
Ni hiyo.
Ndio inakukula kichwa.
Kabisa.
Kwa nini?
Because most of the people wana abuse drug.
Na wako wanaisha.
Na wanaisha kama Generation.
tunamaliza generation. Unajua tunaongelea drug and substance abuse na tumesahau drugs ni vitu mob, si ndio?
Vitu mob.
Na drug inatumika for medicinal purposes, si ndio? Huwezi niambia ati kichwa inakuuma utameza Actols da tumbo. Itabidi utafute mara moja ama Panadol ya kichwa. Lakini sasa siku hizi saizi penye imefika kwa hii generation yetu, ati hata mtu akiumwa na tumbo ako na cramps, anameza mara moja. Sasa aje?
Ndio mimi nashangaa.
Ati akiumwa tu na mgongo, ati jamaa tuseme panga imemkata. Ati anakimbia mbio anameza Septrin. Unajua hii mambo ya ushamba pia si mzuri.
Sio mzuri.
Na unajua hii mambo ya drugs, tunajaribu kusema drugs ni ushamba. Wazungu waliachana na drugs, wazungu wakashuka drugs. Hizo drugs wakaamua kutuletea sisi wa Afrika. Na sisi wa Afrika tumeiweka kichwa Mbele.
Kichwa mbele.
Angalia mayouth men vile tunawapoteza day in day out. Mara alikunywa, Morio akafanya nini? Akapoteza macho. Akaanza kusema ati ni giza giza. Anaona giza. Ukifuatilia amekunywa chang'aa ya sukari, macho hakuna, maformalin.
Baida.
Alafu sasa ukiuliza sana unapata mtu anakwambia si misuse drugs. Sasa kuna ku misuse drug na ni hivi. For example, sasa mtu kama mimi MCJ, huyu MC Enoch, huyu Enoch Rock anakwambianga hivi. Yeye ana misuse drug yake inaitwa ugali.
Ugali.
Sasa mimi na misuse hivi. Asubuhi imagine nikiamka napika ugali yangu hapo na sukuma. Saa 7 nitapika ugali yangu hapo na sukuma. Jioni maybe ndio diet imebadilika. Nitapika tu ugali kangu hapo na Mayai.
Na mayai.
Nimekula ugali mara ngapi?
Mara tatu. Na ni wiki mzima.
Hiyo ni siku moja. Kwa wiki nitakula ugali mara 21.
Mara 21. Na mimi nami nikiamka asubuhi, soda na biscuit.
Asubuhi hiyo ni breakfast.
Saa 7 Del Monte mkate. Jioni tena nikuja tena soda tena na ngumu ama na biscuit, unaona?
Ni soda mara ngapi?
Mara tatu.
Na siku moja. Kwa wiki huyu mtu amekunywa soda chupa ngapi?
Mingi bana.
21.
21.
Na mimi huku nimemaliza unga kilo ngapi?
Unga itakuwa imeenda.
Sasa hivyo ndio tunamaanisha kumisuse.
Kumisuse.
Unacheki?
Yaani hivyo sasa ndio maanisha that's ukisema mtu anasema anatumia, ana misuse drug, anatumia excess.
Anatumia in excess. Sasa ndio maana mtu kama mimi pia nimeamua ni kama Uspa anajia akiwa anapika anakunywa soda yake, mimi naweza mpee ugali leo asubuhi akule, yeye anipee soda na biscuit.
Kabisa.
Sitakuwa ni ka breakfast. Sitakuwa ni sawa.
Yeah, sasa unasema kama unakunywa pombe sio mbaya.
Ubaya ni wewe kukunywa.
Kukunywa sana. Ukunywe pombe asubuhi, ifike saa 7 uende ukunywe, Jioni uende ukunywe.
ifike jioni ukunywe. Hiyo pombe umeharibu.
Lakini ukisema ukunywe tu pombe tu ile for fun tu mara moja hivyo na siku ishe.
Lakini sasa mimi nimeambiwa ati hao wenye wanakunywa for fun, ati mtu amekaa chini anachukua pombe yake, ati anakunywa akisema hii pombe nikikunywa stress inaisha. Na asubuhi ukimpata, si pombe zilishuka jana. Asubuhi ako na hiyo stress.
Stress.
Sasa pombe inamaliza stress kweli?
Pombe hizi maliza stress. Watu wanadanganyanga pombe inamaliza stress. Yaani naona kama ni mtu akunywe pombe, yaani yakuwa amelewa, hii stress hakuna. Hii toka kwa akili. Stress inarudi fresh. That's why naonelea kuliko kuwa na stress. Better ujikeep busy manze. Usikae idle. Unakuja pale Spana J TV.
Una watch vitu zako mbili tatu.
Una watch hapa Video tatu nne.
Una like, una share.
Una like, una share, una comment na siku zinaenda. Ama pia unaweza kuweka movie kako hapo watch.
Ulike, ushare, comment. Au sio, unaweza amka ukakuja ukatafuta chali ukamwambia chali, mimi nilikuwa naomba tu job. Juu mimi ni youth, sitaki ku waste nguvu zangu. Nilikuwa naomba job at least leo hata nikikam nifanye kazi kuliko nichukue. Sasa umeangalia hapa, si tunaongelea wale wasio wanaharibu drugs.
Kabisa.
Sasa wewe umechukua, umekuandikia dawa, umeenda kwa hosi, umepewa painkiller, si ndio? Unaambiwa hii painkiller ukitaka kuitumia fiti, painkiller ya leo hii ni mara moja, imeandikwa 2 times 3, si ndio? Utameza moja saa 7, pengine moja asubuhi na moja jioni. Hiyo ni 1 times 3. Lakini unapata huyu msee amechukua hiyo dawa, anameza tatu mara moja kwa sababu imeandikwa 1 times 3. Sasa dawa yenye mnaanza kumisuse ma youth man, tunataka tuiongelee, tutaificha. Marijuana.
Marijuana.
Kadogo hivi kama haka kakitu, si ndio? Spana J. Lakini sasa unapata haka kitu ni kamoja hivi.
Lakini watu wanashare.
Watu wangapi? 10.
Watu 10 kwa kitu moja.
Bana, hiyo misusing that drug bana. Itawashika aje? Waje ikuwe moja Kwa mmoja.
Kwa mmoja.
Kwa siku moja.
Kwa siku moja.
Na siku moja tunamaanisha ni siku 7 ya wiki.
Si ati ukipiga asubuhi, tena upige saa 7, tena jioni.
Hiyo ni kumisuse.
Kumisuse.
Kama venye mimi nilikuwa nakula ugali asubuhi, ugali saa 7, ugali jioni. Sasa hivi nimeambiwa na daktari nisikule unga. Sasa hii ni venye naongea hivi mimi ugali imeni misuse. Sasa hii naambiwa nisikule tena ugali.
Usikule ugali.
Haya, ndugu yangu hapa.
Wameniambia nisikunywe soda. Nimekunywa soda sana. Nimekunywa soda asubuhi, saa 7, Jioni.
saa 7, jioni. Nikukunywa tu soda.
Kukunywa soda, wameniambia soda itaniletea. Wamenikataza manze.
Sisi tumekataa na ndio maana tunawaambia vijana tuache mihadarati.
Kabisa.
Tuache mihadarati. Wacha kutuambia ati babu ya babu ya babu
ya babu ya babu, hiyo ni maisha ni misconception.
Ati alikunywa pombe. Sasa wewe pombe iko kwa damu.
Pombe kwa damu.
Sasa ukinikata, nini inatoka?
Damu inatoka.
Color red.
Color red, sio pombe itatoka.
Umeona pombe color red?
Hapana.
Si damu tu ndio color red. Sasa nyinyi wazee bana kunywa vitu kutuambia ati tunakunywa kwa sababu ya iko kwa damu, tuache hivyo, hiyo ni kumisuse dawa.
Kabisa.
Tunataka tuweke vitu clear, si ndio? Mazee, drug ya pili yenye mna misuse ni kitu inaitwa milk.
Milk.
Maziwa mna misuse.
Hebu achanue, wacha upige na mtaratara sasa.
Sasa wewe uko na ng'ombe. Ng'ombe yako inatoa maziwa lita 3. Ndio? Wewe uridhike na maziwa lita 3. Unachukua maziwa lita 3, unaongeza maji lita 1. Wewe una misuse maziwa bana.
Unajua baadaye ni ukweli. Mimi kuna siku mimi sijui penye nilikuwa naishi. Huwa nanunua maziwa, napikia chai. Sasa siku moja nikasema, wacha leo hii maziwa nichamushe nikule nayo ugali. Na kama bana maziwa nakwambia ni maji maji bana.
Haikuchemuka hata.
Yaani maziwa bana haichamuki tu vizuri. Maziwa mpaka nikashtuka bana.
Unaona venye mna misuse mpaka chakula. Sasa mumeanza ku misuse maziwa. Ati ikikuwa excess. Mimi sijaiona mtu amesimama. Unajua wakati ya Moi tunaambiwa tu, ingawa hatukupata Moi sisi. Tukupata maziwa yake.
Hatukupata maziwa yake.
Tungepata maziwa yake, tulimpata but alienda.
Alienda.
Tungepata maziwa yake tungejua. Juu naambiwa wakati ya Moi ndio maziwa ilikuwa mingi mpaka zinakuja shule. Sasa wewe sasa uko na maziwa. Umechukua ati asubuhi umekunywa maziwa fresh. Saa 7 umekunywa mala. Jioni unakunywa mala na fresh. Wewe unajua maziwa ina digestiwa after how many minutes, after how many hours kwa tumbo?
Hebu after how many?
Si ni protein. Si ni 8 hours. Sasa wewe umekunywa mala na umeongeza maziwa fresh. Hiyo ni nini umeweka kwa tumbo?
Hapo manze, hapo utasuffer. Tumbo lazima tumbo itakusumbua.
Sasa tuache kumisuse bana. Tutumie properties zetu vizuri.
Kabisa.
Tuache kumisuse time, tuache kumisuse drugs. Time is just like a drug.
Manze.
Sisi tunaongelea kumisuse time. Vijana mme idle, mmekosa job, nyinyi mnajikuta kwa ka joint, tupige kwa kachangli. Kwa ka joint tukule sijui nini. My friend, una waste pesa yako na waste
Hapo una waste time yako manze.
Unaharibu pia wakati Mfupa.
Unajua time manze. Manze time manze Time haiwezi rudi.
hairudi.
You can't buy time. The time unajua time, unajua ushagundua unasema leo ni waste time lakini I promise kesho natumia time vizuri. Kesho inafika unasema acha hii wiki.
Na sasa unajua
Na masiku zinasonga unapata time yako umewaste vibaya.
Shida inakuanga ni gani? Huyo mtu inakuanga zimeshika. Sasa anakwambia ati mimi na buy time ya ku waste time. Ameenda zimeshika. Sasa anajua hizi zikipungua tuko kesho. Naona sahau hiyo drug uko na misuse. Hutaki zipungue, utapitia mahali uikunywe, utapitia mahali uikule, utapitia mahali uivute. Bwana, sisi hatutaki hizi drugs na pia hatutaki tumbako. Sisi kama Spana J TV Tunakataa mambo na tumbako mambo na bhang, mambo na heroin, cocaine, any drug, any drug and substance abused.
Tumekataa. kabisa, cocaine, any drug,
Sisi kama vijana wadogo tukiwa hapa ndani ya Spana J TV tunajaribu kuambia vijana wa Kakamega, Bungoma, Vihiga, Busia, Trans Nzoia, the Luhya Nation, tafadhali let us change. Afadhali daktari akuandikie kama mimi, usikule ugali.
That's wanasema hii drugs utatumia utakuwa mgonjwa. Na wanasemanga Money can't buy life.
Imagine. Bana, money cannot buy anything, it only buy drug.
Mbona usijipende?
Bana, hiyo pesa upeleke hata ununue ng'ombe.
Ununue ng'ombe.
Basi umisuse maziwa.
Wanasemanga your body is the temple of God.
Alafu tena, Alafu tena tukaambiwa na God atatupea milk and honey.
learn to love yourself.
Wewe unajua kwa nini atatupea milk and honey? Juu alikuwa anajua Wakenya ama alikuwa anajua sisi wanadamu zetu zinakuanga zimeshika. Ndio maana atatutafutia maziwa na asali za kupunguza nini? Makali.
Makali ndilo akuambia uko unafanya makosa fulani ukumbuke, usisahau.
Kwani hata mtaka kusema ziko zimeshika na mliitisha Yesu wakati akiwa Kana ati Mzee, tumeshakula mchele tumemaliza, tupee pombe. Na si Yesu alitoa?
Alitoa, yeah.
So tafadhali, pombe mzuri ni kulewa Holy Spirit. Lakini si kulewa into spirits.
Kabisa.
Tuache mapombe.
Pombe unakunywa tu kidogo tu ya kuchangamsha tu kidogo.
Standard, pombe ziko na lebo, pombe ziko na jina, pombe haiwezi kuletea madhara.
Kabisa.
Tukunywe hizo vitu zenye haziwezi kuletea madhara. Tuvute vitu yenye haziumizi vifua. Tafadhali wadau. Alafu pia manyonyos, mademu bana, sisi kama wanaume, sisi tunakataa wale mademu wanapenda pombe. Wale mademu wanapenda drugs.
Kwanza Unajua mimi nashangaa.
sisi tunawakataa.
Ona tunaishi maisha gani?
Bana.
Unaenda kwa club, unapata msichana amevaa mini skirt.
Amevaa crop top.
Amevaa crop top na hajavaa bra.
Ako tu hivyo.
Hata huko ndani hajavaa kitu, ako tu pale.
Alafu kwa meza yake, ati amenunua Jameson. Just imagine Jameson na wewe umevaa thong. Umevaa, sijui nitaiita nini?
Crop top ama
hata ni ka boob top.
Boob top.
Yaani umevaa tu kakitu kakushikilia tu kifua. Na huko ndani hujavaa bra. Na umewaste 7500 kununua nini?
Pombe.
Jameson. Bana wewe msichana, sisi hatuwezi nunuliwa na pombe. Tafadhali, mimi nataka tu wasichana, wanawake, hiyo gender, kwanza shukeni kwa drugs. Ndio mtafanya boy child ashuke kwa drug. Lakini kama tunataka hii drug iendelee, tuallow pia magirl child waendelee kutumia. Haitaisha. Kwa sababu gani? Si unajua women are mother of creation.
Sasa imagine bibi yako anakunywa pombe.
Alafu ati bwana yako akunywe pombe.
Nyumba itasimama, nyumba haiwezi simama walai.
Si watoto watakuwa tu walevi. Automatic pia bwana atakuwa mlevi. Alafu unajua sasa kitu sisi tunachukia sana na drugs. Tumeona, mimi nimepoteza mavijana wengi sana kwa drugs.
Kwa drugs.
Nimewapoteza wengi, na siwezi taka tuendelee kupotezana. Please, ukiwa pale nje na unatusikia, unapenda kitu tumesema, tafadhali abstain from drugs.
yes, Abstain from drugs.
Say no to drugs and substance abuse.
Na mambo itakuwa sawa.
Na mambo itakuwa ital.
Wale kunywa tu, kunywa maji yako, kasoda kako kidogo, kahawa,
kachai hapo, kasukari.
Pombe hajasema ni mbaya, lakini tumesema
kama uko 18 years and above, endea pombe.
Lakini usikunywe ati, usiabuse, don't abuse.
Don't abuse it. Mzinga mmoja inakunywa na watu wawili ama watatu. Hapana mzinga mmoja wewe peke yako.
Unaona ukinunua mzinga, chukua mzinga yako kubwa, weka kwa fridge, kunywa tu pole pole, pole pole.
Tot, tot.
Kunywa hata wiki mzima mzinga.
Kuliko ati umechukua mzinga yako hapa ya Jameson. Wewe hata wewe tu ni kijana hapo, acha sasa tukuje kwa kijana juu magirl child watasema tumewaingilia, hapana. Wewe tu ni ka boy child. Umevaa jezi moja hapo ya Man U. Na umeandika hapo jina yako hapo nyu. Wewe daily 24 hours tu. Tunakuonanga na jezi ya Man U. Lakini pombe zenye unanunua kwa hiyo meza ni za 7500, 9500. Hiyo price badilisha. Hiyo meza ibadilishe kidogo. Hata leo kuja nunua bia.
But
lakini hapo nyumbani umeacha nyama, umeacha kuku, umeacha watoto wakiwa umewapanga, umeacha kamama umempanga. Tuta shida na hiyo jezi yako moja. Tuko na shida na generation unawacha.
By the way, ndio nimenotice, ule mtu anakunywa pombe mingi kwa maisha hawezi make it.
Ni ukweli.
Alafu unapata ule mtu mwenye ni tajiri, ako na gari, ako na familia, unaenda kwa bar, akunywi pombe kulewa.
Anakunywa pombe kustarehe.
anakunywa ile Starehe.
Lakini sasa unapata huyu hustler.
Sasa kijana, hiyo pesa unge nini, ungenunua vitu kwa nyumba.
Bana, ungejipanga kimaisha.
Ungejipanga kimaisha, unapeleka kwa pombe.
Unapeleka kwa pombe. Nani alikwambia pombe iko na bingwa?
Pombe bana, utakufa.
Na pia nyinyi wale, hao watu ya Wajackoyah.
Ulisikia the late MC Fullstop alisemanga time, unajua alikuwa na ugonjwa wa liver, akasema, hakuna siku utaenda kwa bar na hata ukuwe na 100,000 na wallet imejaa, utoke kama Iko full.
wallet iko full.
Utoke kama wallet haina kitu.
Kwa nini? Pombe ni shetani.
Pombe ni shetani.
Na sasa sisi tumeamua huyo shetani tunapigana na ye. Ndio maana tumeamua ku air out kwa Spana J TV leo. Vijana, kina mama, wazee, tupunguze pombe, tupunguze bangi, tupunguze sigara.
Kabisa.
Tutaona mbele.
Kabisa.
Ukitaka Yesu akam kwa hii dunia saa hizi, tupunguze vitu tatu: pombe, bangi na sigara. Kwa sababu hizo vitu ndio zinafanya hata Mungu akam. Hata hizo maziwa Juu watu hawaja repent, watu hawaja change, watu ni wale wa zamani.
Ibada nataka watu wa repent.
Wewe ukiambiwa kata pombe, ati babu yangu alikuwa anakunywa pombe, iko kwa damu. Nani? Babu alienda. Sasa saa hizi ni wakati ya sisi wa Afrika kufikiri.
Kufikiria.
Na tumeamua kama Spana J TV, nikiwa hapa na MC Spana J.
Kabisa.
Na MC Rock hapa, sisi tumesema Say no to drugs.
Kabisa, say no to drugs.
Hatutaki drugs tena.
Abstain from drugs.
Abstain from drug and substance abuse.
Na kama unaona Kama unaona drugs ni ngumu kuacha, Yeah.
Kabisa. Kuja nikupee kazi ya kufanya.
Na pia Avoid marafiki wanatumia drugs.
Niko na kazi ya kufanya. Avoid
Wewe kama umeamua kuacha drug na marafiki zako wanaconvince, Acha na marafiki manze.
Acha pia marafiki zako.
Ama marafiki wataenda, utapata marafiki wazuri wenye wakupatia advice.
Wewe Spana, hujaisikia msee amesema eti niliomba God aniondolee maadui, akanitolea marafiki wote?
Eh, baida na ni ukweli.
Sasa ndivyo ndio inakuanga. Sasa wewe nani ukitaka kuacha hizo drug, hiyo circle yako, punguza hiyo circle.
Hiyo circle.
Eh, punguza. Angalia watu wanakupeleka wapi.
Wanakupeleka wapi?
Eh, na kama imekubamba sana,
Ona kuwa na marafiki wanakujenga kwa hii maisha, wanakupatia advice. Isikuwe marafiki tu wa pombe peke yake.
Wanafiki wa kukukula tu. Ati tu tuende bro tukunywe, tuende bro tukunywe zi. Avoid the story.
Unajua rafiki anakuambia ukunywe pombe, hakupendi.
Anapenda vitu zingine,
Eh, hakupendi, hataki maisha yako ikuwe mzuri.
Anapenda vitu tofauti.
Juu anajua usipokunywa pombe uta make it in life.
Na ndio anataka kukutoa kwa hiyo category, anakwambia sasa ukuje tukunywe So I hope kila mtu amesikia hii message.
Kunywe pombe. Kabisa.
Na youth man, wewe kama uko kuanzia 18 mpaka 35, wewe ni myouth.
Kabisa.
Mzee ama kama mama, badilisha mienendo, badilisha tabia, badilisha marafiki.
Kabisa.
Tutaona Yesu.
Kabisa.
Au sio?
Yeah man, yeah man.
So Spana J, hii TV yetu tutaambiaje fans? Unajua kuna complaints za mafans. Maybe fan anaweza sema nimekutext, sija respond, nimekutext huja reply, nimekutumia friend request, maybe nimecomment, nikatusiwa. Usiogope hizo zote.
Kabisa.
Unaweza kuwa umenitext maybe kwa bahati mbaya nimebeba laptop, siwezi simama katikati ya highway nika reply.
Kabisa.
Lakini nikipata text yako zaidi ya mara moja ama mbili ama tatu, pia mi nataka kujiunga na nyinyi. Sisi tunakaribisha young talents.
Kabisa.
Ukiwa uko na talent, hapo tuko Spana J TV. Kuna hapo.
Mambo iko sawa.
We call your number, tuta connect.
Kabisa.
Distance si shida, tunaweza kwambia kuja kwa sababu studio yetu ni si permanent, ni portable.
Ni portable, yani iko kila mahali Na tunapatikana kila place, Every place.
Na iko online. Kila pahali. So wewe ongea tu, kuna namba iko tu hapo tutapeana free to air. Hiyo namba wewe ongea tu. Call hapo ama text, tutasoma message yako, tutakupata, tutakuja, tutapiga 1 2 3 na mambo itaenda. Kitu naweza waambia nyinyi watu, leo ni holiday gani? Ya Eid Mubarak.
Eid Mubarak.
Si tu celebrate hiyo holiday.
Celebrate vizuri. Manze, na don't drink and drive. Be safe.
Drink responsibly.
Drink responsible.
Na wale watu wa kuvuva, mkivuva hapana misuse drug.
Kabisa.
Moja per head, moja per week. Au sio?
Kabisa. Kabisa, kabisa.
Tutafutie ile ngoma ya Burning Spear, DJ.
Kabisa, kabisa.
Tutafutie ile ngoma ya Burning Spear.
Burning Spear.